Ona ndoa.
Sasa nimekuharibia aje?
Huyu ndo nani?
Ah, goja, goja, unanishika kwa nini?
Mbona ndoa?
Nimekuharibia aje? Hebu niachilie, goja, nimekuharibia aje?
Hizo message zimetoka wapi? Hizo message zimetoka wapi?
Na problems zako.
Ah, wewe ndo umeanzisha hii mambo, si ndio?
Ah, ah, wewe wacha kunifinya bro. Hebu
Wewe ndo umeanzisha hii mambo.
Achana na yeye.
tuheshimiane, hebu niachilie.
Wewe ndo umeanzisha hii mambo, si ndio?
Goja, utanirarulia nguo. Hebu niachilie.
Mimi nitakurarukia na kubaia ingine.
We. Ni nini Wambo?
Maji.
Maji imetoboka? Yai.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
God, I pray that I have a successful session and I hope you will send me the best couple to win this money. In Jesus' name, amen. Hai, habari zenu?
Nzuri.
Niulize, hii street kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Mimi sina rada.
Lakini nilikuwa nimesikia kuna mahali wako nayo, so sijui ni wapi.
Wapi specific?
Sijui kama walipata.
Wapi?
Maybe uende na hii njia uteremke hivyo
Side ya left ama right?
na huku left hivi.
Na zina range like how much?
Maybe useme hapo 75.
Hey, 75 ni expensive huku kwenu.
Now
Ama ni juu mko karibu na town?
maybe so sijui.
Hey, I thought huku maybe nitapata na 5K hivi.
Ah, bado azi.
Okay, sawa, let me try my best if kama nitapata, and thank you so much. Sawa.
Karibu.
Na kitu ingine ningetaka kuambia, by the way, mimi naitwa Suzy Vibes, and hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Tunaomba if you can subscribe to our YouTube channel and you see what we are doing.
Oh.
Kindly. Na nawaomba tu akina hii jua tu mnihurumie.
Shughuli ya mademu hiyo bwana.
Ni sawa basi.
Mimi ndo
Haina shida. Tuta subscribe. Si ni kusubscribe tu pekee.
Kusubscribe kwa channel yetu ya Suzy Vibes, you see what we are doing.
Okay.
Tafadhali.
Ni sawa basi.
Ama msimu umeacha nyumbani, you can write somewhere, msisahau, sitaki msahau na jina yangu.
shughuli ya mademu hiyo bwana. Si hiyo.
Sawa basi.
Yeah?
Tuta subscribe. Si ni kusubscribe pekee.
Kusubscribe and you see the work that we are doing. Naitwa aje? Channel yangu inaitwa aje?
Suzy Vibes. Sema hivyo.
Suzy Vibes. And also, mkiona mmefurahishwa na chenye tunafanya, mtufanyie tu campaign kwa marafiki zenu, ama ni aje? Kama girl child ni support.
Nitajaribu. Nakujua lakini unajua bado.
Eh?
Huwezi ingia hivyo bado obvious.
Oh, bundles. Ah, si ungesema. Sasa ona, mtu usema mimi ni bundles sina.
Si ndio huwezi pata bado kila.
Okay, if I send you bundles, will you subscribe to my YouTube channel?
Okay, I will do.
I hope hauna mkopo.
Ah, sina. Sina.
Sawa, wacha nikuwekee ya 50.
Suzy Vibes.
Yeah.
YouTube. Au uko YouTube pekee?
Yes. Niko YouTube, niko Facebook, niko TikTok. Niweke namba yako ya simu. Wacha nikuwekee so.
Sawa, asante. Sasa si tunaweza ishia?
Ah, ni unawatumia credit alafu mnasema muishia. Oh. Florence Wambui.
Eh.
You buy bundles, you subscribe.
Okay, I will subscribe.
Ah, no, right now. Si nimetuma. I'm square hivyo nawatumia alafu mmesema mna bundles.
Fanya biashara tumalize sasa hivi.
Msquare. Nunua hata kama ni ya 10.
Suzy Vibes.
Yes.
Lakini nita subscribe tu.
Ah, subscribe to sai. At least hiyo mia yangu ikuitoke tu na subscription moja. I will appreciate. Tena huku kwenyu like pia kuna jua kali we.
Yes, tushazoea bana. Tushazoea bana.
Mshazoea guy. Ama ni Juni Januari?
Eh, ja.
Hapa nimeweka Airtel. Nita subscribe.
Guy, aki Florence surely.
For real. I will.
You will promise.
I promise. Yeah.
Okay, ukimaliza write your name uniambie Suzy ni mimi ni Florence and ni wenye ulipatana nao.
Kwa comment.
Yes.
It's okay.
Atume
I will do.
Sawa basi ni sawa, lakini bado ni sawa tu, haina shida.
Subscribe, I promise.
Okay, and before you go ningetaka kujua, okay, nyinyi ni ma brother na sister ama nyinyi ni mabeshte tu?
Sisi Sasa ma
Da?
kama sisi ama mabro.
Nikuuliza tu.
Si ni couples.
You're a couple. Thank you, Lord, for answering my prayer. Tunaweza songa hapa. Let me tell you something. Niko kwa street, sisi nilikuwa natafuta bed sitter. I was looking like I find kama naweza patana na couple. Na juu nimeona nyinyi watu wazuri, nimesema mta subscribe. Hiyo ni deni hiyo mia yangu, mu subscribe. Bila umesema nyinyi ni couple. Okay, today there is someone who was sponsored na amesema, "Suzy, if you meet a couple, kindly nataka you give them a gift hamper of 10,000 na mwaka mpya they enjoy their sweet love." So kichele imejileta and you guys, I think you deserve it. Juu nimesikia nyinyi ni couple.
Kichele.
What do you think? Can you spare like 2 minutes? Tuna record tu kakitu kadogo, then I am gonna send you 10,000. Are you okay with that?
Record me. Una record nini sasa?
Okay, mkiangalia huko mbele si mnaona tuna record, kuna kamera. So tuna record, like we tell people to subscribe to Suzy Vibes. Mtu akisubscribe tunapeana gift.
Hivyo tu una subscribe alafu unapata do.
Si ndio? Na mnaona mmekataa kunisubscribe, sijui mbona nawapea.
Tuna subscribe aki. We will.
Kichele siku zote. Kichele siku zote.
Aki walai, tuta
Nimpeza dakika 2.
Okay, can you spare like 2 minutes?
subscribe.
Tusonge pale, sitaki mchomeke, najua mseme hiyo 10K yangu hapa kwa place yenye kuna nini. Sorry baba. So 2 minutes then I gift you my, naweza weka mic. Nimeona unaita nani mama? Nimeona ama mambo. Oh, I thought umeregister na ID ya mama. Na wewe bro unaitwa Onesmus.
Mimi naitwa Onesimus.
Onesmus and Wambui. Kaeni tu hivi mnakaa vizuri. Face the camera. Tell people to subscribe to Suzy Vibes. Na wasikuja na line ya Airtel.
Tuambie bana.
Eh? Watu wa subscribe to Suzy Vibes. Yeah.
Suzy Vibes, it brings the vibes from the street.
Eh. Yeah.
Nimetoka Nairobi na I have gifted a lot of people. Nikasema ai zawadi juu watu wengi wanatuwatch wako eneo county tofauti tofauti. Nikasema since my colleague ako hii maeneo ya Laikipia, wacha leo nibahatishe kama nitapatana na couple yenye nitapea te.
10K.
Mungu naye akanitumia Onesmus and Wambui. Wambui.
Lakini uko sure hizi do zitaingia?
Guy. Oh, walai, walai.
Eh, hizi ndo bana.
Wewe umekuwa Doubting Thomas.
Unajua set ni kudate ni vile hii Januari ati 10K.
Hey. Hey. Hey, Conman bana amejaa huko bana. Conman. Hey.
Si ndio?
Ah, walai siwezi wakoni nayo.
Sawa.
Ah, unajua kunanga mtu anakujanga anasema nitawakon.
Just a minute. There you go. Ni ngapi?
10K.
10K. Ama mnataka nitume 11? Napeana 10 si 11.
Akuuliza tu. Sawa.
So for today it's 10,000 and you guys, ningetaka kujua Wambui and Onesmus, how did you guys mlimeet wapi na nani alinoki mwingine akiwa wa kwanza? Kaeni tu hivi, mnakaa vizuri, face the camera, msiogope. Ama nyi si couple, mnadanganya mchukue kichele.
Hatuogopi, si hatuogopi bana.
So how did you guys mlimeet wapi?
Still bana campus. Back wakati 2023. Kwa event fulani hapo hivyo basha best yangu.
Watu wa campus na sherehe. Aha.
Bana, sherehe siku zote bana.
Nataka details zote. Mkameet, you were in campus. Were you doing the same course ama?
Ah ah. Nilikuwa nafanya accounting, yeye alikuwa anafanya IT.
Au alikuwa anafanya IT?
Sasa hivyo hivyo bana. Kamkufia bana. Kumbe ndiye alikuwa idhaa.
Nini? Ah, hata ilikuwa idhaa yako. Ni nini uliona kwake ukasema walai, hii nayo ni yangu?
Bana. Aski bana, height bana tuko the same. Bado wakati alikuwa hadi sasa sema vitu mingi but alikuwa best tu.
Wow, is it true, Wambui?
Yeah, tulimeet campus.
Okay, between you and you, nataka kuona nani alinoki mwingine wa kwanza ama mlinokiana mkasema mimi wacha tu niende mimi wacha tu nijitume.
Okay, tulikuwa campus sasa tukienda mamiti hivyo tunaonana, tunasalimiana, ananisalimia hivyo, tukienda kama ni breakfast hivyo tunaenda tuna meet kwa kahoteli hivyo, ananibuyia lunch.
Bana table for two siku zote.
Akakubuyia lunch.
Akanibuyia lunch siku ya kwanza, tukakuwa tu mabeshte, tuka exchange number. Yeah, tukaenda tu hivyo. So yeye alikuwa best. Sasa si alikuwa anafanya course ya accounting. So mother alikuwa best. Alikuwa ananifunza sometimes huko shule tunaenda.
Wow.
Mimi ni chopi bana.
Tunaenda so Tukaenda hivyo tu. Tukiingia second semester ndo sasa tukaanza kuongea kabisa,
Mkasema sasa I guess you are the right person.
Tujaribu. Yeah.
Wacha tuache kushinda tumepigana pigana tu hivi makona makona, ukasema ah, wacha tu ni liwe liwalo, wacha kama mwanaume.
Tujaribu.
Let us be serious right now. So far miaka ngapi?
2 years.
3 years sahi sahi.
2 years, 3 years.
3 years.
Okay, Wambui ni kama Okay.
Okay, kwanza kudate.
How long kukaa sasa kwa ndoa, kwa marriage, kusema let's say tu ni miaka ngapi?
2.
Or 2 years.
Yeah.
Hey, bro, unajua uko na record. Unajua wanaume siku hizi ananga record. Ako na zile nilikudate 1 year, nikakuwa for 2 years. All right. So you have been together for 2 years. Ah, okay, mmebarikiwa na watoto wengine ama naona results ziko excellent?
Dalili bana, dalili.
Kuna mwingine ama this is your first born?
Our first born.
Wow, congratulations.
Thank you.
Thanks.
And we pray for a smooth pregnancy, delivery. God atangulie, sawa?
Amen.
Amen, amen.
Na kila kitu itakuwa fresh. Sawa, ningetaka kujua for those 2 years you have been together, mnakaa vizuri first of all. How has it the journey imekuwa vipi? Have you faced any challenges ama juu nini ni mko bado kwa mapenzi bado ni changa, mapenzi iko vipi? Umekuwa na challenges zozote ama imekuwa it's a smooth path?
No, huwezi sema mapenzi ati itakuwa smooth. Aje sasa? Lazima kukuwe na challenges, obvious. Yeah.
So we have challenges. Okay, what are some of the challenges that you face and how do you overcome?
Challenge ni mob bana. Kuna sasa ile unatokea unaenda job hujapata kichele bado. Lazima ataelewa bana. Hapo unahitaji mtu anakuelewa bana.
So the main issue ni kichele. Na Mungu ata unaona ako kabibi kakikuja kanakuja na sahani yake, kijiko, hotpot yake.
Amen.
So mambo ya kichele is worry. As long as you and your partner you love each other. Kichele hiyo ndio kichele, the biggest kichele, si ndio?
Yeah, kabisa.
So, Onesmus, I would like you to face the camera. Advise a young man. Siku hizi wanaume hampendi kuoa. Luckily, congratulations. Wewe umesema mimi naoa. Ningetaka you face that camera. Advise a young man. Mwambie kwa kina ndoa kuko vipi? Can you encourage them? Kwa kina ndoa wakuje ama wangoje bill mpya?
Vijana wajao bana, mnafaa muoe bana. Alafu mwanze kujituma. Inaanzanga hapo.
Inaanzanga hapo. Mujitume, si kuoa then you unakaa.
Una relax, lazima ukuwe responsible nini? Faithfulness kwa partner.
Wow. Wambo.
Mtaenda far.
Mutaenda far.
Siku zote.
Wambo, kuna msichana ako pale, maybe gown yake ndio inatoka majuu, ina land airport, anafanya wedding in some few weeks. Can you advise them kwa kina marriage kukoaje? Ama wasichana kwanza mseme, hii mbele ya wanaume hapana, tulieni. Waje kwa kina ndoa. Tukuje ama tu relax?
Akujeni, marriage ni tamu. Bora tu uko na mtu partner mwenye anakuelewa. Marriage tamu si mbaya, ni tamu. Alafu kuvumiliana, kusapotiana, time hana unamvumilia, unamuombea, yeah. Na itakuwa tu sawa.
Na itakuwa tu kujua, let's assume ama before we assume, I would like you, Wambo, tell your man something good yenye hujai mwambia, unasemanga, oh, this man, aki this man, may God, tell your man something good yenye hujai mwambia, unatamaningi kumwambia.
Hey, okay. First of all, thanks kwa kukam kwa life yangu. To make me happy, kukuwa there for me, kuni understand hadi hii time yenye niko na ball, unanielewa nikiwa na moods. Asante sana pia kwa kuintroduce kwenyu. Kila kitu unanifanyianga, thanks manze. Mi nakupenda. Yeah, na niko ready kumove on mi na wewe. Hata mtoto akikuja tunaendelea tu hivyo. Yeah.
Nashukuru bana. Hadi mimi nakupenda pia. Tuendelee kupush life bana.
Okay, Onesmus, it's your opportunity to tell your wife something good. Yenye unasemanga walai, hiyo package ulikuwa umesema ni ya Valentine, mwambie mama, you know what mama, huh? Iko hivi na hivi.
Siki mi anajua kwanza nampenda. Najua nakupenda.
Mshike mkono.
Najua nakupenda. Si ndio? Valentine nilikuwa nimempromise ka gift fulani. Lazima nitamjenga bana. Si ndio? Hapo sasa.
Okay, mapenzi kwenyu bado ni moto. Naona katakuja hata amekakaa kengine kakuja. Lakini ni vyema, si ndio? Watu wakipendana, when you get the right person, watu tu wapendane. Kwa kina ndoa ni kuzuri ukipata mwenye
Sana.
Nakupenda.
Napenda.
nakupenda. Sawa basi. So the last question, I don't want to waste more time. Mlikuwa mnaenda wapi by the way? Mama, mnatoka wapi?
Shughuli tapo hivi bana, manecha hapa.
Manicha na mama.
Bana siku zote.
Kwani yako almost kutembea kutembea.
Bana. Mauko hapo hapo.
Na ni poa sana, si ndio? Ningetaka kujua, for 2 years we have been together. Kama mwanaume uko na wife mrembo, tuseme ni mrembo, kuongea tu kweli, umewahi simu yake?
Lazima nishikie but once once hivi bana, naweza kuwa sina kiredo yako na kiredo, lazima nichukue nipige best yangu hivi. Same same kwa yeye bado.
Wow.
Wewe sema tu unaweza kaa hivi bila kushika simu.
Unashikanga simu yake, hujaiona ai Wambo ule ako na furaha ingine, kuna vile ananisnob, wacha nichokore. Hujaishikwa nako kashetani kapepo?
Kashetani hadi kakinishika bana, inabidi saa nimechorea juu sasa mambo ya ndoa bana.
Okay. Wambo, 2 years we have been together. You and your man, umeishika simu yake?
Eh, naishikanga.
Ukifanyanga nini?
Hiyo tu napata nacheza game, natumia sometimes anaiacha. Eh.
Unapenda kucheza game na simu yake, yako haina game.
Imagine, imagine.
Ama mtoto akisema, "Nataka simu ya daddy," just stick hapo na simu ya daddy.
Anataka ya baba.
Wow. All right, basi. So, you guys, safe delivery na marriage yenyu vile tu iko tu strong, icontinue na hiyo upendo, si ndio?
Thank you.
Amen. Amen.
Wambo, leo hii let's assume you find out that your partner anakucheat ama kuna kamrembo, what can you do? We assume unaweza fanya nini?
Mtu wangu huyu. Ai, hawezi ni cheat sana nipenda.
We are saying just assume upate kuku assume. Unajua hata mtu anakaanga chini anasema, I assume niko na mabuildings, niko na magari, niko assume tu. Si nijasema ni hivyo una assume.
And imagine.
Ah, ah, sidhani anaweza ni cheat.
Wambo ana connect ako zile za hiyo waya, hiyo cable, negative na positive, kuna vile hakuna.
Siwezi, haiwezi ingiana. Mm-mm. Hakuna.
Onesmus, leo hii upate, let's assume Wambo ako na kachali kamemwambia, "Oh Wambo, nimependa vile umekuwa mrembo after umeshika mimba hivi na hivi," what can you do?
Je
Kuna mtu anamezea, what can you do?
kwanza sahii kwanza kama kwanza sahii ile situation yako kuna ball nini, lazima nijaribu kuwa ni maintain bana. Lazima nikuwe msee nimecheza chini. Siwezi mpeleka mbio speed hiyo.
We are saying you assume that ako na kamutu, kuna kamutu, what can you do?
Sasa kama mtu sasa nikikapata hapo inaweza kuwa tricky.
You are like, wewe kamutu,
Sasa hiyo sasa.
tunamalizana. Sawa, wako kamtu hakako and kashindwa ako kamtu kasijaribu kuja kuharibu
Kuingilia.
Ngile.
ndoa yenu. Sawa basi. So I've seen you guys, I've seen with my two ears, my eyes have seen, I've listened. Hata kutoka yenu, you people are in so in love. Mnafanya watu wengine tutamani kwa kina ndoa, wenye tulikuwa tumechokana kwa kina ndoa. So the last thing, kuna mtu mwenye amesponsor pale alikuwa ameniambia, "Suzy, when you go to the streets, make sure that that couple that wako loyal. And how do I prove to them that you guys are loyal? Mi nimeona by your facial and the way you are talking." So kitu ya mwisho, challenge tunafanyanga challenge, the last one, which takes 1 minute. We go through your phone, we go through your phone, then I send you the money.
Kichele siku zote, si ndio? Tumwaminie bana.
Simu yetu sasa.
Simu zenu, si simu yako, simu zenu juu nyinyi ya couple.
Zetu. Ah.
Unaona hata pete mtu anakuanga kuna ya bibi na bwana, kila mtu ako na pete yake. Same case, you saidia na simu yako, send simu yako. When I find you a loyal, I send you that 10,000.
Unaonaje? Tupene.
Alafu hiyo pesa utatuwekea sahi ama
Eh.
Sasa okay, hapo kwa pesa hatuja agree nitatumia ama yeye.
pesa mwanaume siku zote.
Wambo, tutumie nani?
Ama tugawane.
Ni saina mambo.
Lazima ni make sure mumeagree nyinyi wawili ni nani anaekewa hii pesa, sawa? So Wambo utanisaidia na simu yako and your hubby atanisaidia na simu yako, then we call it a day and kila mtu aende shughuli zake, si ndio?
It's okay.
Ladies first.
Walai this, Mungu. Hii Januari umeianza na hype ingine. Don't delete anything.
So nikufungulia.
Nikufungua tu.
Hadi mimi nafungua.
Hey, wow. You guys, look at this one. These couples, they are matching.
Bana.
Wana match. They are matching their phone case. Kwa kina ndoa ni kuzuri. Sasa ni ya nani, ni ya nani? Nianze na gani?
Yeah, tatu.
Acha nione yenye ni ndogo, acha nipime. Hii ni ya nani?
Yangu.
Nifungulie. Unlock.
Ishafunguka.
Oh. Umesave aje mtu wako?
Han na mine.
Han. Ama Han.
Han.
Ha.
Kuna ako na namba mbili ya Han na mine.
Okay, kuna Han na mine forever.
Mine. Zote ni zake.
Forever until tujaze dunia.
Hapo siko ni man bana.
Sasa nitawakuona aje jameni?
Hey, hey.
Na niko peke yangu.
Hey, madam wako Nairobi. Hey.
Guy, sikuwa hivyo.
Kwanza Gen Z. Hey.
Simjaji, si tuongoje tuone.
Sawa, acha tuone. Tutafika saa ngapi? Aidha tulisema 1 minute ama
One minute, one minute. Kuna message imelock, hebu ni unlock kidogo. Hebu nipimishie kaka kitu please. So kuna mtu anaitwa Ann. Message yenye alikuwa ameandika. Mambo bestie, kasema poa sana. Aki, I'm almost due na sina pesa ya delivery. Na ulisikia SHA sahi haifanyi. I just pray and hope that time ikifika utasimama na mimi bestie. Ann akakwambia, no worry bestie, just know that I got you. Whatever you need, I'll be there for you. Ukamwambia okay, that's why I love you my bestie. Ann ni nani?
Ni beshte yangu.
Ni beshte yako?
Yeah.
Kwani kuna shida?
Ah ah.
Ah, usiogope juu.
Please.
Kwani SHA haifanyi?
Sha, inafanya inakataa. Ukienda clinic inakataa sometimes.
So are you stressed up because of
Yeah, lazima uko straight up. Sasa lazima utafute plan nyingine.
Plan ingine?
Eh.
Na unaona plan vile Mungu ameileta. So when you get that 10,000, make sure umesave. Hiyo ukienda hosi itakusaidia mahali, sawa?
Sure. Like,
Why did you lock the message? Huku anataka mzee aone ama ni nini?
yeah. Sasa bora tu ni Ann na nimemsave Ann.
Why did you lock the message then? Eh? Kwani vitu zingine waambii mzee?
Kuna hivyo tu.
Ah, unajua vitu zingine.
Okay, hata yeye anajua SHA haifanyi sometimes.
Oh.
Eh.
Hey, we ni mwanamke bomba. Hadi you are like, I have to look for another option.
Si ndio?
Okay.
Oh, plan A ikikosa kuwork, at least utakuwa na plan B.
Sasa plan B isha work. Si ndio? Oh, yako ni gani?
Ndizo.
Alright. Nifungulie yako. Umesave aje mtu wako?
Baby.
Baby. Baby, baby. And the first time. Kidogo, kuna kitu nataka kidogo. Kidogo nimuonyesha kuna kitu nimeona hapa. And kuna mtu hii namba haijaseviwa. Amemwambia hi love, uko aje? Hii namba ni yako kwanza?
Ah ah.
Okay. Hi love, uko aje? Niko poa na wewe? Niko best, nimekumiss walai. Poa, mimi yaki ulisema utakam saa ngapi? Masaa ya jioni hivyo cause kuna place naenda for some business. Okay. Aki last time was fun. My love, can't wait to meet you again. Pia mimi yaki, utanipikia nini nikikam? We unataka nini? Ugali nyama sounds great. Okay baby, I'll be preparing early ndio ukikam ukule before ukule pussy. You know what I mean? Okay baby, wacha niende biashara, I will call you nikikam. Okay love, take care. Love you mama.
What is this?
Shika.
Simu yangu.
Huyu ni nani?
Madam, mbona unaharibia ndoa?
Sasa nimekuharibia aje?
Huyu ndo nani?
Ah, goja, goja, unanishika kwa nini?
Mbona unaharibia ndoa?
Nimekuharibia aje? Hebu niwachilie, goja,
Ngoje.
Hizo message zimetoka wapi? Hizo message zimetoka wapi?
nimekuharibia aje? Si zilikuwa kwa simu yako.
Simu gani?
Kwanza achana na yeye.
Simu gani? Ngoja.
Ngoja.
Simu gani?
Hebu goja, hebu goja nichukue, hebu nichukulie hiyo kitu. Ah, goja, hebu niwachilie.
Mbona unaharibia ndoa?
Ngoja kidogo.
Mbona unaharibia ndoa?
Nimekuharibia nini? Ah, hebu niwachilie.
Mbona unaharibia ndoa?
Hebu achana na mimi. Nimekuharibia aje?
Babe, babe,
Mbona unaharibia ndoa?
Nimekuharibia aje?
babe.
Unaharibia ndoa.
Surely, babe.
Nimekuharibia aje? Hebu niwachilie wewe,
Unaharibia ndoa.
Si umwachilie kwanza.
niwachilie. Niwachilie. Nimefanya nini?
Ngoja, hizi mambo tunaenda kusema huko basi.
Hebu niwachilie.
Mbona unaharibia ndoa?
Nimekuharibia aje?
Mbona unaharibia ndoa?
Hebu niwachilie wewe, goja.
Achana na yeye, ngoja.
Hebu niwachilie wewe. Hebu niwachilie. Hebu niwachilie. Na unanigonga kwa nini?
Hizo stories zimetoka wapi?
Hebu niwachilie bro.
Hizo stories
Zimetoka wapi? Hebu niwachilie.
Tulie.
zimetoka wapi?
Hebu niwachilie.
Mbona umekuja nazo?
Hebu niwachilie. Unanigonga kwa nini?
Mbona umeweka?
Nimekuharibia aje?
Umeharibia ndoa.
Nimekuharibia aje? Si ni umecheat?
Wachane na yeye.
Si
Nitamgonga.
Mbona
nimesema chenye kilikuwa kwa simu?
Mimi nitamgonga.
unanicheat? Ni sawa basi.
Mimi nitamgonga.
Hebu niwachilie.
Ngoja, si unanipenda? Ah, si utulie. Mbona unamshika mbona?
Anaharibia ndoa.
Ah, mbona unamshika? Yako na makosa gani?
Lazima nitamgonga.
Kwa nini?
Ah, hebu niwachilie wewe.
Lazima nitamgonga.
Achana na yeye.
Niwachilie. Hebu niwachilie.
Lazima nitamgonga.
Unanigonga kwa nini? Si na problems zako.
Eh,
Ah ah, wewe ndio umeanzisha hii mambo, si ndio?
Ah, wewe wacha kunifinya bro. Hebu tuheshimiane.
Wewe ndio umeanzisha hii mambo.
Hebu niwachilie.
achana na yeye.
Wewe ndio umeanzisha hii mambo, si ndio?
Hebu goja utanirarulia nguo. Hebu niwachilie.
Mimi nitakurarukia na kubaia ingine.
We, mimi sitaki nguo za.
Utamrarulia kwa nini?
Hebu niwachilie. Nimefanya nini ndio unishike?
Sitakuachilia.
Eh, amefanya?
Sitakuachilia.
Nimefanya nini?
Ameniharibia ndoa.
Nimekuharibia aje? Mimi nimekwambia ucheat.
Hizo message zimetoka wapi?
Hebu achilie mkono yangu wewe.
Mbona ulikuwa unanicheat?
Unaedit message zangu?
Hebu
Mbona ulikuwa
How?
niwachilie.
unanicheat?
How?
Mbona Unanicheat.
Hebu niachilie.
Hujanicheat na hizo message ni za nani?
Babe, sijakucheat,
Sasa umwachilie basi, si wachane na yeye.
Niwachilie. Hebu niwachilie.
Ni nini unamshika?
Babe, sijakucheat, babe.
Huu ni wa nini? Si huu, hizi ni mambo zetu.
Lazima nitamgonga babe.
Na umgonge kwa nini?
Lazima nitamgonga.
Kuja.
Lazima nitamgonga babe.
Umgonge kwa nini?
Lazima nitamgonga babe.
Hebu niwachilie bro tafadhali. Sijui unaniuliza nini?
Sikuachilii.
Nimefanya nini? Goja, nimefanya nini ndio Unanishika nimefanya nini?
Sikuachilii. Umeedit message. Umeedit message zangu.
Nimeedit aje?
Kumaanisha na cheat with them.
Mimi hakuna mali nimesema hapo. Mimi nimesema chenye
So ulikuwa unanicheat.
Zimetoka wapi?
kilikuwa hapo.
Zimetoka wapi?
So ulikuwa unanicheat. So umekuwa ukinicheat.
Sija kucheat babe. Babe, sija kucheat babe.
Okay, huyo ni nani? Hadi
Beshi yangu.
Hebu
mnakulana.
Ah ah,
Hadi
niwachilie,
babe.
mnakulana.
niwachilie.
So
Babe, siri zetu mimi
Hebu
unatokanga kwa nyumba
na Nyamita babe.
niwachilie.
unaenda. Alafu ukijulikana nini unaleta vurugu.
Zi babe. Ah ah.
Hebu niwachilie.
Mwachane na yeye basi.
Mwambie niwachilie.
Babe, lazima nitabonda babe.
Achana na yeye Ken.
Babe, lazima nitabonda babe.
Okay, ni sawa tutaenda kusolve hizi mambo kwa nyumba.
Niwachilie mkono.
Si unanipenda?
Hebu niwachilie mkono, hebu niwachilie.
Nakupenda babe.
Si ni sawa tutaenda kusolve basi kwa nyumba.
Ah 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 ah.
Ni nini?
Babe, lazima nitamgonga babe.
Achana na yeye.
Babe, lazima nitamgonga babe.
Sasa unanigonga kwa nini?
Lazima nitakugonga.
Hebu niwachilie. Unanigonga kwa nini? Mimi nimekwambia ucheat.
Lazima nitakugonga. Lazima nitakugonga.
Ni mimi nimekwambia ucheat na bibi yako.
Lazima nitakugonga.
Unanigonga kwa nini?
Lazima nitakugonga.
Unanichapa kwa nini? Goja, unanichapa kwa nini?
Maji. Yeah. Maji. Hizi ni gani sasa?
Ni nini Wambo?
Maji.
Maji imetoboka?
Eh.
Yai.
Hizi ni gani?
Kwani due date yako ni leo?
Ilikuwa karibu. Hizi ni gani babe?
Tupeleke hosi.
Funga nguo. Guy.
Hizi ni mambo gani sasa? Sasa tutadu.
Maji imetoboka.
Eh.
Nyumbani ni mbali na hapa. Kuna hosi karibu hapa?
Guys.
Kuna hosi karibu?
I think no.
Hey.
Tutadu. Sasa babe tutafanya.
Ita msi wa Uber tumpeleke hosi.
Unafeel aje? Unafeel aje?
Sisikii uchungu lakini sasa si maji kitomboka obvious maybe niko karibu.
Acha nione kama Sama ametoka kwa mama Brenda huko. Tumesema hello.
Babe, babe, pole babe.
Nasikia uchungu.
Pole babe.
Samaritan, hi.
Babe, pole babe. Babe, pole babe.
Okay, kuna usaidizi kidogo nataka hapa.
Pole babe. Pole babe. I'm sorry babe.
Unakumbuka ile couple ulituacha nao hapa kwa barabara?
Babe, I'm sorry babe.
Mko ukinicheat.
Au hapo nyuma.
Eh.
Guy, babe, I'm sorry babe.
Yule madam maji yake imetoboka.
Guy, babe, I'm sorry babe.
Ajeni.
Guy, babe, I'm sorry babe.
Si unakumbuka alikuwa na ball?
I'm sorry babe.
Ametoboka aje?
Ni maji ya nini ya mtoto imenini?
Kutoboka?
Ime break.
Amezaa?
Hana hata uchungu.
Ah.
Yeah.
Sa mko wapi? Mko tu hapo?
Place yenye ulikuwa umeni drop tuko tu hapo.
I'm sorry babe. I'm sorry babe.
Ah.
Babe, I got you babe.
Ni serious. Ni kama
I got you.
Iko serious sasa, unajua maji ikibreak sasa sijui lazima ni make sure ako safe.
I got you babe.
Siwezi mwacha hivyo kwa barabara.
muli change location ama muli pale muli niliwacha ndio mlikuwa tu ndio niko hapo
I'm sorry babe.
Pali tu ulituacha.
kwa mama Brenda.
Pali tu uliniacha niko tu hapo sija change.
Babe, I'm sorry babe.
Sawa, acha nikam.
Haki na uharakisha tafadhali.
Okay, acha nikam.
Okay.
Nimeanza kusikia uchungu.
Utaketi hapa? Utamanage kuketi hapa? Wakuje? Uchungu iko ama hakuna?
Nasikia uchungu hapa chini.
Mgongo inauma?
Hapa, uko hapa chini. Shughuli hizi ni mambo gani?
Anakuja jamani.
Utamanage kuketi hapa? Utamanage kuketi?
Siwezi keti.
Guys, sasa tutadu. Mgongo haiumi?
Haiumi lakini hapa chini.
Hii tumbo ya chini?
Hapa.
Pole. Pole mama. Kila kitu itakuwa poa. Sawa? Acha kuinama kama unaweza simama.
I'm sorry, babe.
Pole. Ni uchungu sana. Kliniki ulikuwa unaenda hosi ni mbali na hapa?
Si mbali.
Guy. Pole. Pole mama, utakuwa poa. Jikaze.
Okay.
Okay, babe.
Pole. Unajua natafuta place unaweza keti. Utasimama pale kwa ukuta? Simama hapa. Simama na ukuta. Ilalia hapo. Take a deep breath.
Inaongezeka.
Inaongezeka?
Eh.
Ni tumbo ya chini?
Si ndio hapa.
Mgongo inauma?
Haiumi hapa. Lakini hiyo chungu inaenda hivi ikizunguka.
Pole, utakuwa poa. Jikaze. Jikaze kama. Unaona ile mambo umeletea bibi yako?
Sura tu yako. Sura yako ni nitakugonga na kupeleka police station.
Mguu kwanza deal na mambo ya familia yako. Pole mama. Sama na yeye amekaa.
Yule mtu ako mbali.
Acha nimuulize kama ako mbali tunaweza nini? Chukua hata kama ni boda. Kama kuna gari ya neighbor anaweza tubeba. Nimweke mafuta. Hello.
Ako mbali.
Ati?
Sasa ako mbali. Mwenye tunaweza ita sidhani sasa anaweza patikana.
Ako mbali?
Eh.
Kwani ni chungu sana? Msijali. Kana kujanga kakipotea. Sama anakata simu. Maji yake ni break. Na anasema anaumwa.
Na si mngempeleka hosi?
Sasa anasema gari niko wanaweza nini
Twendeni, twendeni, twendeni. Babu.
Nikusaidia.
I'm sorry, babe. I'm sorry, babe.
Kwani inauma sana? Inama. Jikaze mama, tufike kwa gari. Sawa?
Ingia.
Utaingia nini? Acha niingie kwanza. Kama utaingia ile side, ingia.
Eh, acha niingie side.
Kaa hapa katikati.
Ingia, ingia.
Pole pole. Inua mguu pole pole. Usiumie. Kwa sawa?
Unajua mimi sijui mahospitali za hapa.
Kuna moja pale nitango penda.
Pole, jikaze mama. Sawa?
Kwa nini imeendelea sasa? Nini imeendelea?
Ni long story. Nitakwambia.
Ungeniambia sasa ukienda hosi itasemekana ni nani? Na hapa kuna njia kweli?
On your right.
Jikaze mama.
So maji ikitoboka nini inafanyikanga hapa?
Sasa anasema ako na pain kidogo. Hii tumbo ya chini inaenda ni kama inaenda kwa mgongo.
Kwani wamepigana?
Hajapigana. Si ni huyu mzee wake alikuwa ananipiga. Akikuja kuniokoa sasa ndio maji akasema imebreak.
Sija kupiga, ilikuwa tu confrontation kidogo tu hapo.
Sasa unaona?
Na anasikia uchungu?
Nasikia ka uchungu kanakuja kanapotea.
Mama, unasikiaje?
Uchungu tu inaenda ikipotea.
Kipungua.
Are you due? Eh? How many months?
8, almost 9.
Almost 9.
Almost. Hiyo unaweza nini? Huyo ni mtoto mkubwa. Tunaenda aje?
On your right.
Uchungu imepungua ama bado iko?
Inaenda inarudi na kuja.
Sasa maji ikitoboka si ni kumaanisha sasa ana deliver huyu.
Lakini itabidi tumepeleka hosi yenye wako na nini zake.
Uko na sha?
Eh.
But nini? Nasikia inafanya haifanyi, I don't know. Jikaze mama.
Oh, kai,
Pole pole pole. Utakuwa poa.
Pole pole.
Oh, mami.
Mambo jikaze.
Ni mbaya.
Oh.
Pole pole. Tulia madam. Uko vizuri. Feel fit. Acha tukimbie. Mzee msugue mgongo.
Harakisha.
Ndo nasugua.
Tumbo inauma.
Msugue mgongo.
Hapa chini.
Oh.
Hizi mwambie asilie.
Ni hapo.
Aki nasikia uchungu Ngai. Oh, babe. Oh.
Si hata yeye Bonasha msugue.
Namsugua bado.
Msugu ni hapa laini ya chini. Hapo.
Hata tunaingia.
Hapo ndo nini? Uchungu inakuanga. Hapo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.